Mada nilivyokuona mambo. Poa, mzima.
Mzima.
Mchoka tuongee mara moja. Haya, mavile ya jambo.
Hajambo, anakusalimia na kuona mtoto wa kike. Weekend unapendeza kama sio mwanafunzi.
Wewe nawe ushaanza mambo yako, unasikia kama unapata kichogo. Niambie shoga yangu, kuna mpya gani huku mtaani?
Na jipya
Jipya gani tena shoga yangu? Dada mvua kwanza hapa nisikie maana.
mpaka hapa naogopa.
Shoga yangu vipi? Hebu nishushie mwenye mimi.
Yule bwana sikaja nyumbani.
We. Yule tambe?
Hey. Huyo huyo shogangu.
Kwani ulimkubalia?
Nimkubalie wapi?
Sasa kaja kufuatana kitu hujamkubalia.
Hey.
Shoga yangu unanichanganyia mada na yeye.
Kwanza mambo alioniambia
Nakwambia nini shoga yangu?
nimekosa hata cha kufanya.
We.
Mpaka sasa hivi unavyoniona, sijui juu sijui chini. Yule kaka sijui ananitafutia nini mimi na masomo yangu.
Lakini si nilikwambia usije ukamkubalia. Umekaa kigeni tena kichwani kwako.
Sio kama sikuelewi.
Rafiki yangu, unapotea. Vile unapotea. Hey.
We Feti unasema tu, ungemuona yule baba alivyofika pale nyumbani.
Sio nasema.
Kwanza moyo wangu pa. Cha kwanza na mwazabi mkubwa akimsikia na yale maneno anayoongea, lakini yule kaka watu hajali chochote, yuko tayari kufa, yuko tayari kukaa jela miaka 30 sio 50, yuko tayari kwa ajili ya chochote.
Aya.
Geuka wewe ndio uwe vile afu mimi niwe Feti, hiyo hali unaipokeaje?
Aya, muda huo wote mamako yuko mpaka anakuja kwenu, anakuchukua, mnakaa mnaongea. Muda huo wote Mavili yuko.
Feti hajanichukua. Mama yuko chumbani anajiandaa kwenda kwenye madeni yake. Mimi natoka kuja gengeni. Namkuta mlangoni. Haya baba vipi? Oh, mimi ni ndio hivyo. Yaani
Kaka ule jasiri. Hey. Sina hamu.
niache tu.
Kaja hadi kwenu.
Ngoja mimi ninunue vitu shogangu, nikampiga yule mavili, unamjua likianza. Haya wapi safari?
Shogangu mnaenda hapo mtakati kumtembelea shogangu mmoja hivi.
Haya, mimi sina cha kusema, utajua.
Ah, shogangu bwana kwa heri.
Gengeni.
Ila chunga. Hey.
Gengeni.
Vile mpaka dakika hii kiukweli siamini kama umenikubalia. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Na imani hautojutia. Sawa. Nakupenda.
Lakini naomba nikuombe kitu.
Kitu gani tena? Niambie. Niambie kuwa na amani. Sasa hivi tushakuwa kitu kimoja.
Sawa, mimi nimekubali. Lakini
Mbona unasita vile? Hebu jiamini, fahamu upo na mtu ambaye unayempenda. Umenielewa? Haya, niambie.
naomba tusifanye kitu chochote mpaka nitakapomaliza labda hata form 6 kwanza.
Form 6. Kwa kuwa sitaki nikuuzi. Sawa. Wanasema mvumilivu hula mbivu. Mimi nitavumilia. Lakini na mimi nikuombe kitu. Endapo tukizidiwa si ruksa hata kuchungulia. Vile. Tushakuwa kitu kimoja. Umesikia? Niangalie basi. Naomba uniangalie. Niangalie japo kwa sekunde. Sio na aibu sana. Niangalie basi. Ona, shika. Vi. Vi.
Mimi naomba niwahi.
Unataka kuwahi?
Lakini hebu nionyeshe kidogo matumaini kidogo. Sababu wanasema wapenzi au wapendwa ama marafiki inafikiaga hatua inabidi wasaidiane. Si utakuwa tayari kunisaidia na mimi?
Anasa zote tupa kule. Mna ndoto nyingi mmebeba kwa wazazi na jamii. Msidanganywe inauza chipsi na makundi ya talishi. Msidanganywe, msikubali vishawishi.
Nimechoka.
Pole mdogo wangu.
Asante za hapa.
Salama, sijui za masomo.
Za masomo nzuri sana dada. Sasa dada, mimi nimekuja. Yaani kuna kitu kinanichanganya sana akili yangu, hata sielewi. Nikasema nije nikushirikishe, labda tutapata solution ya kitu hiki.
Kitu gani tena wakati kila kitu mimi nimekiweka sawa kuhusiana na masomo yako?
Sawa, sijakataa, sio cha masomo. Yaani mimi na rafiki yangu, si unamjua rafiki yangu yule vile?
Namjua.
Yeah, yule. Kuna mtu anamsumbua sana. Yaani aliniambia niende kumuunganishia kwa vile. Umeona? Alichoniambia kitu hicho mimi nikamkatalia, nikamwambia hapana, sisi bado wanafunzi tunasoma. Tunatakiwa kwanza kusoma, mapenzi baadaye. Umeona? Lakini mpaka leo bado ananilazimisha, ananiforce. Nenda kwa vile, mwambie vile nampenda sijui nini. Sasa mimi kitu hiki dada nilikataa, yaani nikasema nataka nikamsikiishe dada yangu, nije unipe ushauri, tufanyeje? Lakini hata sielewi mzima. Labda wewe mtu mzima utajua cha kufanya.
Mdogo wangu, cha kwanza nikupongeze.
Asante.
Yaani umefanya jambo zuri sana. Kwanza huwezi kuchanganya kati ya mapenzi na elimu.
Hata mimi hapo hapo dada nimemwambia hawezi akafanya hivyo, umeona? Lakini hanielewi.
Mimi nachokushauri ni kitu kimoja mdogo wangu.
Ndio dada.
Kaa naye rafiki yako, endelea kumfosi, muhimize, asichanganye mapenzi na elimu. Mapenzi yapo tu. Asome kwanza, baadaye hatayakuta. Tena nakuomba, kaa mbali na vijana.
Dada nikuelewa, wewe usiniamini mwenyewe.
Oho, usiseme hapa na kuamini, mwisho siku kutoka hapa baada ya kusema ni vile, kumbe ni wewe mwenyewe.
Sasa sikia, nilivyoenda kumwambia vile, hata eleweki. Mguu mmoja nje mwingine ndani. Umeona? Mimi nimwambiaje? Rafiki yangu usimsikilize. Anasema oh, mimi sijui mara nitamkubalia, ah mara tusome. Yaani mimi hata simuelewi unajua. Yaani simuelewi kabisa anamaanisha nini.
Yaani usiseme umuelewi, msimamo wake upo vipi yani?
Yaani yeye haeleweki. Haeleweki kabisa. Mimi mwenyewe ndio maana nakwambia simuelewi, ndio maana hapa nikakwambia wewe. Haeleweki.
Sasa sikia mdogo wangu. Cha kukushauri ni kitu kimoja tu. Endelea kumuhimiza rafiki yako. Aachane kabisa na mapenzi. Na kingine ninachokushauri, mimi nashukuru kuja kunifikishia ujumbe. Hayo mengine mimi nitamaliza. Nitakutana na Vi, alafu nitaongea naye.
Sawa dada, wewe usijali. Wewe unaniamini? Mimi nitamshauri kila kitu kama unavyoniambia. Wewe usijali.
Sawa mdogo wangu, mbona maisha yenyewe si yalivyo?
Maisha yenyewe magumu haya.
Dada yako unaniona hapa jinsi nilivyo.
Vipi umepika? Pocho pocho nini?
Nishauri kukupikia tena kati ndo nakutegemea.
Haya basi ngoja mimi nikae, maana nimechoka.
Aya sawa. Sio ni yeye huyu afu anamsingizia mwenzake. Vi mdogo wangu. Kwa hiyo ikawaje?
Si unauliza shoga yangu.
Kwanza kitu ambacho nakiomba kutoka kwenu, naomba mniahidi kuwa hamtamwambia mama.
Hapana, siwezi kumwambia mama yako. Naomba tu nielezee vizuri tuelewane. Na kuahidi.
Dada yangu mwaminifu, hawezi kumwambia mama yako. Wewe sema tu kitu cha usibu. Sema funguka kila kitu, wewe usijali.
Dada, nilikosa kabisa cha kufanya. Alining'ang'aniza sana, vitu vingi aliniahidi, pamoja na kuwa anajua mimi ni mwanafunzi, lakini bado alining'ang'aniza sana, na ikafikia hatua hata kutaka kuniambia atajiua kama sitaweza kuwa na yeye. Dada, nilishindwa kiukweli. Alienda kabisa, nikaona kabisa ni mwanaume ambaye yuko sawa, Msimwambie mama, lakini
Mdogo wangu, yaani unashawishika na vitu vidogo kama hivyo. Hivi hujui hizo ni njia za wanaume? Yaani mtu hakubali kabisa kujua kisa mwanamke. Na ukakaa ukaamini kweli?
Dada alikuja na njia nyingi sana. Ilifikia hatua mpaka analia. Mara mwisho aliniambia kabisa nitakaposikia taarifa ya kifo chake basi sababu ni mimi. Unafikiri ningekuwa kwenye wakati gani dada?
Vi rafiki yangu, lakini si nilikwambia tusome, usimkubalie, si nilikukataza kabisa wewe.
Yaani niliwaamini sana dogo zangu.
Atakupotezea ndoto zako.
Unanielewa? Maana ukisema tu uje kushiriki naye kimahusiano au kitendo la ndoa, mdogo wangu umeharibikiwa. Kuna maradhi makubwa sana huko mbele. Leo hii ukishika mimba, umekatisha ndoto zako za masomo. Utaweka wapi, mama yako ataweka wapi sura yake? Haya, achilia na mimba, utasema oh, sijui kuna hivi na hivi na hivi utafanya. Ukipata ukimwi, ha? Mbona mnashindwa kuelewa? Na kila siku mnafundishwa madarasani. Hamuelewi kwa nini? Mdogo wangu, jaribu kunielewa dada yako. Angalia mazingira ambayo tunapitia huko nje. Jaribuni kuelewa mamako anapambana kiasi gani juu yako. Alafu leo hii unakuja tu mtu anakushawishi kiatu kitu kidogo tu, sijui nitakuua na kupenda, unakuja kumkubalia. Unaelewa mdogo wangu? Hilo zingatia sana.
Weka kichwani. Weka kichwani.
Yaani wewe.
Mimi nakwambia ukweli, weka kichwani. Maana hapa kakwambia utaingia kwa tukia huku. Ni hivyo.
Shikamoo mama.
Marahaba. Unaweza kuniambia saizi unatoka wapi?
Kwa kina Feti. Tumetoka shule mama. Kapitia pale kujisomea.
Hivi naona mimi mtoto mdogo, si ndio? Yaani macho yako tayari yanaongea umetoka wapi na umefanya nini. Hivi kwa nini umebadilika? Kwa nini umebadilika? Tambua mimi ni mkubwa ambao upeo wangu nikikuangalia tu najua. Kwa nini unanidanganya? Kwa nini unanidanganya?
Mama, kweli nilikuwa kwa kina Feti, hata ukienda kumuuliza.
Hayo unayofanya watu walishapitia zamani. Hakuna Feti, hakuna nani. We ipo sehemu uliyotoka. Watu niambie ukweli. Na ukiniambia nitakusamehe kuliko kuendelea kunificha. Kwa sababu kwa Feti mimi nilipita. Na nikakuta Feti anaenda dukani, katumwa na mama yake. Sasa ulikuwa kwa Feti upi?
Kweli mama.
Naongea na wewe unajua. Usione hivi naongea, si unajua siwezi kupiga. Yaani mikono yangu usione mimi siwezi kushika. Naweza nikakushika nikafumua nikaenda kulazwa polisi.
Mama, mimi sijaenda sehemu yoyote, nilikuwa kwa kina Feti kweli, hata ukimuuliza mama.
Nani anakutia kiburi? Ni nani? Yule Feti niliyokutana naye mimi, ina maana si Feti unaimjua wewe, si ndio? Naongea na wewe ni Feti gani? Feti gani? Nataka nikunyonge. Nikunyonge. Nikushike masikio yako nikukate. Unataka nini? Niambie ukweli umetoka wapi? Niambie. Naongea na wewe kirafiki. Eh?
Kuna Feti yule, kuna Feti mwingine pia ni rafiki yetu mama.
Wapi? Jesus Mungu.
Hata ukimuuliza Feti mwenyewe anamjua. Tumetoka mama shule na notice. Kwa hiyo inabidi tukaenda kujisomea tuko pamoja.
Sikia, maana mimi kila ninachofanya sio nielewe. Sasa lengo lako ufe wewe nife mimi. Ufe wewe nife mimi.
Hamna mama.
Wewe si unataka mimi nife?
Hamna mama. Mama.
Niambie ukweli. Niambie ukweli nimekwambia.
Mama nakwambia.
Ah, niambie.
Mama nakwambia.
Niambie ukweli.
Mama nakwambia. Nakwambia mama. Kuna yule kaka. Na nilikuwa nimepitia nyumbani kwake.
Ngoja.
Mama.
Siku zote huwa nakwambia, siku zote nakwambia unavyofanya hivyo mimi najua. Kwani unashindwa kuniambia ukweli? Anakupa nini? Anakupa nini? Angalia, angalia body, angalia. Hebu angalia. Unanuka jasho.
Mna ndoto nyingi mmebeba kwa wazazi na jamii. Msidanganywe inauza chipsi na makundi ya talishi. Msidanganywe, msiku.
Mimi nishazoea tabasamu lako la siku zote ukiwa unanionyesha. Hebu jaribu kuilazimisha furaha.
Siwezi. Siwezi kulazimisha furaha ingali haiwezekani.
Unamaanisha nini? Kama una kitu niambie. Mimi sina mpenzi wako. Be free.
Mwezi umeisha sasa.
Nimefunga.
Sijaona chochote. Na dalili zote zinaonyesha kuwa mimi ni mjamzito. Ni vipi mamangu akijua hili swala?
Hebu. Unaongea uko serious au unanitania?
Kwa nini nikutanie kwa jambo kama hili?
Unamaanisha, si ndio?
Sijui nitaiweka wapi uso wangu.
Ni ya kwangu au kuna mtu mwingine zaidi yangu? Nakuuliza, namaanisha ni ya kwangu au?
Unaniulizaje?
Kama ulivyosikia. Au unataka nikuulizeje?
Wewe si ndo mwanaume wangu wa kwanza? Wewe si ndo mwanaume ambaye niko na wewe au?
Hebu naomba useme kitu kimoja. Nimekuwa nawe kwa mahusiano sio kana kwamba nibebee mimba. Na wala sijakwambia mimi unishikie mimba. Na siko tayari mimi kuilea hiyo mimba. Sio, umenielewa vizuri? Wewe ni mwanafunzi, ina maana unasoma. Msomi huwaga hatumii akili kipumbavu pumbavu. Anatumia usomi wake ili kuishi kwenye maisha kwa mfumo ambao uko sahihi. Sasa kama ni mwanafunzi unasoma, kwa nini umeshindwa kuizuia mimba yako? Ina maana mfundishi nyinyi masomo na usana ubebaji wa mimba? Sioni sababu ya kuendelea kuizuia. Sawa? Hiyo mimba iko tumboni mwako. Bila shaka ni ya kwako. Kwa hiyo usiniambie oh, mimi si nina mimba, si imekuwaje.
Sinifahamu na watu sifahamiane. Na endapo nikitafutwa na serikali nitakufa na wewe kabla ya kufungwa.